Jana Kenya Anti-Counterfeit walitoa report, customer. It is here, it is in their public domain. Wakasema we do not interfere with let me read, let me look for it. There's somewhere they said something. Media discuss circulating regarding Miss Shiko and her retail business, where the authority does not comment on ongoing investigations or matters that may be subjected to legal processes. Wakasema hapo. Then hapa chini wakakuja wakasema Miss Shiko might want to start her own brand. Tutamshika mkono. That is Anti-Counterfeit in their main official page. But somebody whose intention was me to get out of business. And mind you, mimi kwa video zangu hakuna mahali nilitaja anti-counterfeit. Nilisema haupaswi kuuza mali ya wenyewe. So kama hatufai kuuza mali ya wenyewe na yangu imeenda, I did not even say in any form who took those things. So tuendelee hapa hivi. Then there is somebody who had the need to go and clarify and kwanza wamesema nini kwa hiyo? Kuna kitu imesemekana kwa hiyo video, walifanya hadi research wakajua nilikuwa na hama duka sijui nafanya nini. Well, hata sikuwataja. Why? Because their main intention, oh, it is here. There is no operation that was conducted by ACA at the shop His Style. The intelligence we have is that she was relocating from one shop. They had no interest with brand. They had no interest. So this one, can my dear, can you see the difference between when an office is working and when an office is not working? Because when the office was working, ilisema vizuri, Shiko, nataka kutengeneza jina yako. Na mimi mwenyewe nilisema usiwahi cheza na mali ya mwanaume mwingi. Na hata sikutaja jina ya mtu. Wakasema wao wenyewe wanaweza nisaidia kunini nitengeneze brand yangu. Lakini kuna mtu mwenye haja yake ilikuwa Shiko aende wapi? Aende chini. So they had to go to Daily Nation. The first news came from Daily Nation. Business community, you think I don't know? All your WhatsApp group. Hapa evidence yote niko nayo kwa WhatsApp group customer. Money was collected. Huyu mtu lazima akufe na akanyangwe. Can you imagine? Business people are so interested kutuma. Kwa nini? Kwa sababu mlikuwa nafikiria mimi ndiye sitauza, nyinyi mtabaki mkiuza. Let me tell you, my dear, if I should not sell something, you should also not sell something. If I should sell something, you should also sell something. But you have to be treated as equal. Lakini mtu hatashinda akinyanyasa wafanyi biashara. Unashinda town, hakuna amani. Sisi ndio hatunanga haki. Sisi mnafikiria hatuna akili. Unajua watu wanafikiria Wakenya hawana akili. Tushinde tukienda pale kununulia mtu mali kwa sababu nataka kutufanya wanyonge, hatuwezi jibaia mali. Sisi tuko na akili, tunaweza enda China, tunaweza tengeneza jina yetu. Lakini we know how much it costs to build a brand. So we will use all that money, lakini wewe mwenye unafikiria wewe ni mwanaume na unafaa kuuza, utaleta hiyo kiatu uuze pesa ngapi? You will frustrate everybody so that you can keep depending on you. Not anymore. It has to be fair play. Kuja kwa soko, andika yako Kamau, niandike yangu Njoroge, andika yako Abdi, andika yako Moha, niandike yangu Shiko. Tuingie kwa soko. Customer ndio ataamua ni mali gani inafaa. If I'm supposed to do something, you also supposed to do it. Mi niliwaambia sina hiyo mali, nyinyi mko nayo. Kama uko nayo customer, mimi pia nafaa kuwa nayo. Kama hufai kuwa nayo, pia mimi sifai kuwa nayo. Kama sheria inakatanga pande ngapi? Si ulikuwa unafikiria sheria isikate pande moja? Sheria inafaa kukata pande mbili. So it is exhausting. Me personally, I'm exhausted because of fighting people who are fighting unfair. Na mnanijua, mimi niliondoka na nyinyi China. And I encouraged everybody, let's go to China. Let's do business. Tumalize shida kwa nchi yetu. Tumalizeni shida watu wangu. There's no need nilikuwa na shida. Mimi nashindwa kwa nini tunakuwa na shida mingi hivi? Kwa nini shida haishi? Lakini kuna mali yenye hufai kuleta, mwingine ndiye anafaa kuleta. Kama hufai kuleta, mimi pia nisilete. Tukue haki. Wacha tafadhali tukue na haki. Let it be fair play. Kama tunatafutia customer, tufanye biashara. Mimi have never wished anybody anything bad. Sijai kataa na deni ya mtu yeyote. Kama niko na pesa yako nitakulipa wallahi billahi, kama Mungu ananipatia uhai, napata pesa. Lakini tafadhali let us play fair. What need would they have to fight me? Someone who had said we should sell things the right way. Should that be encouraged? Tuuze vitu venye inafaa. What need do they have to prove that I did not do the right thing? While wakienda kubeba mali zenyu mnasemanga hakuna haki. They were supposed to embrace that idea. Na wakafanya, that was the most sensible report that was given. And I was like, it's okay, Shiko, let me go back and let us do the right thing. But somebody whose interest was only to damage my business, was only to say, na mimi kai customer, ndingimwira atia ma. Nza mimi naweza waambia nini? Hakunanga amani. Unafunguanga ile mlango, haujui nani anakuja. Kila siku Shiko pigiwa. I know you guys have found me here. Kila kitu, kila kitu, unafanya kazi. Lakini si hata unakatwa. Mimi nataka kulisha watoto wangu.
The same way you want to feed your children is the same way I want to feed my children. But can we do it fair? I am not even interested whether you are rich or anything. But let us let people be. Wacha mimi nifanye biashara yangu na ufanye biashara yako. Kama sifai kufanya kitu, pia wewe usifanye. Kwa sababu uko na pesa na uko na watu wenye wanakuchunga. Ati unafaa kufanya kitu. It's not fair. It is not fair. If you guys don't have those problems, me I have those problems and I'm going to cry for them. And I don't know what is going to happen to me. But I said this, I am tired of doing something. Mimi hakuna makosa nafanya. Njĩtagwo Teresia Wanjiku. PIN number yangu, I'll give you my PIN number. Nalipa ushuru. Niliacha kubeba mzigo huku kwa nini? Kwa sababu wakati KRA walikuwa wananishika, sikuwa na the right documents. So I went to KRA. Tukashikana na wao kwa mkono, wakaniambia, "Shiko, tutakusaidia kutengeneza biashara yako. Fungua kampuni, weka accountant, fanya ABCD, leta mzigo yako kutoka kwa nini, kwa port, lipa ushuru ikiingia. So kuitisha mzigo ushuru ikitoka, hautasumbuliwa." I am trying, but every time there is nothing right you are doing. Kidogo kidogo, we usiuze hii. Kama unauza lazima ununue kwa fulani ndio wewe uuze. Lazima ununue kwa fulani ndio wewe uuze. Yeye anakuambia hii kitu ni bei kali, ndiye anatengeneza bei. Wewe mwenyewe ukiileta haufai kuileta. It is painful. And that was my reason and I'll still stand on it. And I'll still say this, if you're allowed to sell it, I should also be allowed to sell it. If you're not allowed to sell it, then I should also not sell it. It is an equal game. And if there is somebody who deserves more, mwenye hafai kufanya kazi kama wengine, customers, mi huchoka. Mi huchoka. Na mi nimechoka personally. Because I've seen people cry. Wanaweza, wako na akili, but they get frustrated. Yani mimi nashinda kwa Kenya hakuna watu wako na akili kama sisi. Alafu nashinda huku mkisema cartel, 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 hakuna cartel. Cartel ni watu wachache wenye wanafikiri wao ndio walizaliwa, sisi wengine tulikuniwa. Na kama sisi si wa Kenya, tuambiwe basi. Tuambiwe sisi si wa Kenya. Si wa Kenya. Mimi si, I'm not from a rich, I'm not, but you can be rich by the way. You can make your own money. But people will not let you make your own money the right way. They are taught, ukifika mahali fulani wakukate. That is my pain. That is my reason. And I stand here proud. Whatever Anti-Counterfeit Authority wrote yesterday, as a normal Kenyan, it made a lot of sense. But the other one, now that is getting personal. Let us be, tufanye kazi. Tufanyeni biashara. Na kama sifai kuifanya, pia wewe usifanye. Hiyo, I will stand with that till the day I die. Let us be equal. Mimi customer siwezi waletea shida hapa. Nilipigana hadi na watu, kuna watu wenye walikuwa wafikiria siku akiingia kwa biashara ataharibu biashara. How many businesses have been created since the day I started business? How many women have started doing businesses? More, and I am proud of that. Kitu yenye mimi nilisema ni kila mtu yuko na haki, kama yuko ready kuamka asubuhi akuje ajitume. Wacha mtu usikuje kumkatakata huku katikati. Mtu mzembe tu ndio mimi sina siteteangi. Lakini kama unaamka unafaa kusaidiwa. Sisi hata tusemangi tusaidiwe na mtu. Alafu saa zote ni vita. Ukiamka ni huku, ukiamka ni huku, ukiamka ni huku. So mimi sikutaja ofisi yote. Mimi nilisimama nikasema hatufai kufanya hivi. Mambo imekuja kama imekuja, whatever I needed. But I needed to be clear on one thing. If I'm not allowed to do it, you're also not allowed to do it. Let us play fair. Let us play fair. Lakini wewe si ati watoto wako wako na haki kuliko wangu. Mimi natafutia watoto wangu, wewe unatafutia watoto wako. Wewe unatafutia familia yenu, mimi pia natafutia familia yetu. Hata sisi si venye mnatuonanga, tunasaidianga watu wetu nyumbani. Tunasaidianga watu wengi sana. Mimi ni familia ngapi nashikilia? How many families? I have, nimeajiri watu. Nimeajiri watu, saa zingine naambianga tu mtu ingia kazi. Tutajua kitu yenye atafanya huko mbele. Kwa sababu namwambia sina kazi, aende wapi? Aende wapi? Na si nataka aende akaibe. Sisi ni kazi tunafanya. Na tukifanya kazi, kama unafaa kuuza, hata mimi niuze. Kama sifai kuuza, pia usiuze. Fanya biashara. Mnataka niuze kitu inaitwa Shiko, tuuze kitu inaitwa Shiko. Mimi sina shida, mnajua naweza jituma. Kiatu najua, mimi najua Mkenya anahitaji nini, najua ngozi yenye unataka, najua sole yenye unahitaji, najua kitu yenye customer anahitaji. So mimi nitaenda nitengeneze kiatu yangu na jina yangu. Lakini kileta hapa, let us be equal. We, weka yako hapo, na mimi weka yako. Otieno iko hapo, Mohamed iko hapo, Kinoti iko hapo, Cheruiyot iko hapo. Tuende kwa soko. Mwenye ananunuliwa anunuliwe. That is clean money, clean sheet. But it is not fair. You are being unfair. And if you want us to fight in public, we will fight in public. Kama mnataka tutoke bedroom, tutoke bedroom, lakini si kudanganyana. Wanawadanganyanga wanawapenda na wako na haja na yeye. Hakuna kupendwa, mnapendwa hapo. Somebody just wants to use you, milk you dry. Hakuna mtu mwenye amekaa na watu. I have lived with people. I have lived with people. So hakuna kitu sijajaribu in all the books how to live with people. Lakini watu hawataki kuishi na watu. Wao wanataka wapewe biashara, wewe ukae maskini. Jerela, kuna akili. Ukiambiwa wewe ujenge ghorofa ya 25 floors, Hata mimi niruhusiwe nijenge 25 floors. Nikiamua nijenge elfu zinafaa kufika floor 10. Pia wewe ifike floor 10. Let us all be equal. Sisi wote ni jasho yetu. Kila mtu akule jasho yake. Kila mtu akule jasho yake. Si hatutaki mtu mmoja afanye kazi. Haiwezekani. Haiwezekani. Na nimewambia mi najua binadamu ana pesa na ana bunduki. Mungu anisaidie na siombi kwa sababu yangu. Na by the way, don't think I'm doing it for myself. Mi sitaki pesa mingi. I don't need a lot of money. I don't need a lot of money. I actually spend a lot. I give my tithe, I pay my taxes, and I do my responsibilities. If all of us can do the right thing, maisha inaweza kuwa rahisi. When you go to the table to negotiate, let nobody have better rights than the other one. Tukisema ushuru ni mingi, wacha sisi wote tuseme ushuru ni mingi, sisi wote tulipe. Mi nawaambianga Kenya, hata tukakubalisha tu tulipe 5%. 5% yenye kila mtu analipa equal from the first person to the last person. This country will be different. We will not be blaming each other. Lakini tumefanya wajinga. Tunagombana sisi kwenyewe kwa wenyewe. Hapa katikati kuna wenye wanafaidika. Tunagongana huko tunasema atafanya kazi ya kiongozi atafanyaje kazi kama pesa haifiki huko? How? Kiongozi atafanyaje kazi? Wewe mwenyewe utafanya kazi aje? Let us stop being stupid. Tunatumiwa hapa katikati tunapigana. Mimi napiga kiongozi afanyi kazi. Atafanyaje kazi na apewi pesa? Aje? Kwa sababu kuna wengine wenye wanatuongeleshanga hapa na mdomo mzuri, wanatuongelesha vizuri, wanakupatia deni, unafikiria amekusaidia, hajakusaidia, anakufunga mikono. That is a prison they are giving you, my sister. China ni hapa, China si mahali ingine. Nawambianga fungua Google. China is very easy to go. Chinese are not making deals with us because there is somebody in the middle. Kuna mtu hapo katikati, unanielewa? Anakushika hivi mikono kwa sababu anakupenda deni kidogo. Unashindwa kwa nini haufaulu? Why are you not helping yourself? Don't you ask? Mtu anakuongelesha vizuri, anapoa. Hata yeye ameenda China amepewa deni. Hata ukienda China utapewa deni. Hata ukikubalisha ufanye kazi venye unafaa kufanya utapewa deni na uta succeed na utafaulu. There is nobody better than anybody else. Na hata kuna cartel, ni watu tu kidogo hapa nafikiria wao ndio wanafanya nini. If I'm not supposed to sell something, you're also not supposed to sell it. If I'm allowed to sell it, then you should also be allowed to sell it. It is equal. Me don't treat me better. Also wewe usitreatiwe vizuri. Lakini usishinde huku ukifanya hivi. Ile kitu mnafikiria mtu anaogopa. Mimi si mlikuwa mnafikiria ati nitaogopa. Yote ibebwe. Everything can go. But if mine goes, yours should also go. Jana Kenya Anti-Counterfeit walitoa ripoti customer. It is here, it is in their public domain. Wakasema we do not interfere with let me read, let me look for it. There's somewhere they said something. Media discuss circulating regarding Miss Miss Shiko and her retail business, where the authority does not comment.